So sote tunajua wazi kabisa kwamba huyu jamaa ambaye alikuwa ni balozi ambaye anaitwa Humphrey Polepole tayari ashatekwa na watu wasiojulikana. Hakuna mtu yoyote ambaye hajui ya kwamba Humphrey Polepole alikuwa ni mtu ambaye alikuwa aina ya kivyake, ambapo alikuwa anapinga serikali ya Mama Suluhu Hassan Samia kwa maneno ambayo ni makali na kwa vidhibitisho ambavyo alikuwa ako navyo. Hakuna mtu yoyote mpaka sasa ambaye hajui ya kwamba Humphrey Polepole alikuja akazua gumzo alipojiuzulu kutoka huno waziri wake, ambapo alikuja akasema maneno ambayo yaliweka kila mtu standby baada ya kuongelelea masuala mazima ya kipi kilichomtoa uhai Magufuli ambaye alikuwa rais pendwa sana ndani ya Tanzania. Sasa niko na pointi tatu hapa ambapo mawakili wa balozi ambaye anaitwa Humphrey Polepole wameweza kutoa taarifa kwa umma kuhusiana na utekwaji huo, na hivi ndivyo inavyosema. Imeanzishwa kwenye kichwa pale kwamba taarifa kwa umma kuhusu balozi Humphrey Polepole ama aliyekuwa balozi Humphrey Polepole, na ikaanza kusema hivi ya kwamba sisi ni mawakili wa balozi ambaye ni mstaafu Humphrey Polepole ambaye amehudumia nchi yake katika nyadhifa mbalimbali za utumishi wa umma nchini pamoja na nje ya nchi, ambao alikuwa na vigezo vyake na vile vile pia alichaguliwa kwa sababu ya vile vigezo na ule ubora wake aliokuwa nao wakati ule. Ya pili akieleza hapa kusema tunazitaka mamlaka za usalama wa raia na mali zao kutumia mbinu na rasilimali zote za umma kuhakikisha na kisha kutoa taarifa kwa umma wa Watanzania na dunia kwa ujumla juu ya hali ya usalama na maslahi ya kisheria ya balozi mstaafu Humphrey Polepole. Kama tunavyojua ya kwamba yeyote yule ambaye alikuwa ni balozi ama ni balozi ama ambaye amestaafu kutoka kuwa balozi, basi ako na sheria zake na bado vile vile katiba inampa uhuru fulani ama advantages fulani ya masuala ya security, ya kwamba nyumba ambayo yeye yuko anayoishi basi iweze kulindwa, na vile vile pia awe na ofisi yake, na bado vile vile pia awe mtu wa kutoa ushauri endapo anahitajika. Kulingana na kituko ambacho kimetokea cha Humphrey Polepole, ni dhahiri shahiri ya kwamba usalama wake ulikuwa hauko dhabiti, na kilichomtokea pia kimeshtua watu wengi, kwa sababu mtu mwenye nadhifa kama ile ama aliyekuwa na nyadhifa kama ile kufanyiwa kitendo kama kile kinatoa ishara tosha kuonyesha kwamba je, mimi na wewe ambaye hatuna lolote, hatupo popote, hatujakuwa popote, ni kipi ambacho tutakipata endapo tutakashifu ama endapo tutakosoa serikali kwa njia moja ama ingine, kwa sababu siku zote serikali lazima ikosolewe ndio ifanye kitu ambacho ni bora. Serikali ambayo haikosolewi, serikali ambayo haina mtu yoyote ambaye anaisimamia kuiambia kwamba hichi na kile na kile umekikosea, fanya hivi utafanya bora, endapo itakataa usikilizifu huno, basi automatically kwamba ile serikali itafail kwa sababu haitakuwa na mtu yoyote ambayo ina scout. So wameendelea ya tatu hapo, wamesema tutaendelea kutoa taarifa zaidi juu ya swala hili, zikiwemo hatua tunazozichukua kwa kushirikiana na watu na taasisi mbalimbali duniani kote. So utaona kwamba hawa wote ambao ni kama mawakili wa balozi ambaye alikuwa balozi Humphrey Polepole wamesema kwamba watachukua sheria zote ambazo zitahitajika hao wazichukue hapa duniani kote pamoja na Afrika na mashariki mwa Afrika, ili mradi waweze kupata haki ama ile ambao wanaita haki ya Polepole, kwa sababu the same statement ndo waliweza kuja kuiabbreviate kwa English hapa, ambapo nitaisoma tu bila kuieleza kwa Kizungu tukiendelea. Public statement in the legal stature of the Right Honorable Humphrey Polepole. We are listed and instructed as a caution for the enforcer Right Honorable Humphrey Polepole, who was served as a country selflessly in various public posts. We demand that the law enforcement activists mobilize and employ all available resources in securing And notifying the Tanzanian Hub and the world. Audience of the outcome of the society, the legal stature of the Right Honorable Humphrey Polepole, this should be occurred utmost urgency and sensitiveness. We continue to prepare appropriate legal instruments and we will notify accordingly to the outcome. So utaona wazi kabisa kwamba mambo yamezidi kuwa mabovu, mambo yamezidi kuwa mabaya ndani ya nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu kuna vitu ambavyo kamwe kabisa hatukuvitarajia kwamba vitatokea, lakini tunaviona. At once nilikuwa namuonea huruma sana Polepole pamoja na yule ambaye ni mhubiri hapa nchini Gwajima, kwa sababu ya vile vitendo vyao ambavyo walikuwa wanavifanya kukashifu na kutoa maneno ya hadharani kuhusiana na mpango mzima wa utekwaji wa watu ndani ya nchi ya Tanzania, ambapo walikuwa wanasema kwamba nchi yetu ya Tanzania utekwaji umezidi kuwa kama ni chakula cha kila siku, ambapo watu wanatekwa, wanarushwa, wanauliwa, wanapotoshwa, wananyanyaswa, wanabakwa, lakini hakuna yeyote yule ambaye anaonekana kama mtetezi ndani ya nchi yetu hino, ambapo waliendelea wote hawa, ambapo walikuwa wanakashifu serikali wakisema kwamba rais wetu Samia Suluhu Hassan siku zote anapiga kampeni kila wakati akizunguka nchi yote akitafuta uungwaji wa mkono, ambapo alikuwa anataka nafasi ya urais nchini, lakini hakuna hata mahali ameenda kaketi na kuzungumzia watu ambao wametekwa na kukashifu watu ambao wametekwa na kukashifu watu wanaowateka na kujaribu kusisitiza lile jeshi nchini, ambapo labda yeye kama amiri jeshi mkuu na ule uwezo wake na power zake zote ambazo ako nazo, labda angesimama na kutoa amri ambayo ni kali na kukashifu kitendo ambacho kinaendelea na kusema kwamba tafadhalini, wale ambao wanahusika na utekaji huno basi wakome haraka wepesi, kwa sababu hairuhusiwi. Na kama Humphrey Polepole ako na makosa ambayo ameyafanya, ambapo yeye kama rais ama hao kama serikali wanaona wazi kabisa Humphrey Polepole amekosea kusema hivi na hivi, basi sheria zipo ndani ya nchi yetu na anafaa achukuliwe ama apewe notice ya kwamba anahitajika kwenda jibu mashtaki kotini na apewe siku ya kesi ili aweze kwenda jibu mashtaki haya, na endapo atashindwa kujibu mashtaki haya, basi sheria ichukue mkondo wake kulingana vile ambavyo sheria nchi yetu inasema, achukuliwe awekwe ndani na wale ambao ni wahusika kumtoa waanze safari yao. Sasa kuna kile chombo kikubwa duniani ambacho kinaitwa BBC Swahili nchi duniani kimeweza kuchapisha nakala hino hapa, ambapo wamezungumza na wale ambao ni wapendwa wa Polepole ambao wako nyumbani kwao, na hino tu taarifa ambayo waliweza kuitoa.
Taarifa hizi ni za kweli na sasa tumefika nyumbani hapa alipokuwa anakaa, tumekuta mlango umevunjwa, tumekuta nyaya za umeme zimekatwa, ni zile security lines za umeme za juu ya ukuta. Tumekuta mlango wa gate kubwa umevunjwa, tumekuta mlango wa ndani umevunjwa, tumeingia ndani, tumekuta damu nyingi sana zimemwagika. Yeah, tuko sasa tumeenda kutoa taarifa kituo cha polisi.
Poleni sana.
Hali ni mbaya, hali ni mbaya, tumekuta damu nyingi sana zimemwagika.
Poleni sana. Je, mlipata vipi taarifa ya tukio hili?
Sasa mwenye nyumba alitupigia simu asubuhi kwa sababu ana kijana wake yuko maeneo ya hapo karibu. Yule kijana wake akampatia taarifa yule mwenye nyumba ambapo tumepanga ile nyumba kama familia. Sasa yule mwenye nyumba akatujulisha kwamba kuna tukio limetokea kwenye hii nyumba hapa nyuma yake, akasema kama tuna taarifa yoyote. So sisi tukamwambia hatuna taarifa. Ndio tukaanza kufanya jitihada za kuweza kufika hapa kwenye hii nyumba.
Mara ya mwisho umeonana naye ama kuwasiliana naye lini?
Mimi nimeongea naye jana usiku majira ya saa 2 usiku
Alikwambia nini?
na tulibadilishana mawazo kadhaa. Hakuniambia chochote zaidi, aliniambia tuwe makini sana kwa sababu hali sio nzuri.
Mmechukua hatua gani sasa?
Tu hiyo asubuhi tumefika tukakuta kuna mtu amekuja pale na Land Cruiser kama ya polisi, akawa anahoji pale maswali, na sisi baadaye tukamuuliza yeye ni nani, akasema ametumwa kutoka kwa mkuu wa wilaya kuja kuangalia nini kinaendelea hapo.
Akasema yeye si mtu wa polisi, yeye ni mtu kutoka kwa mkuu wa wilaya. Na sasa tuko kituo cha Mbweni, tunaripoti hapa Mbweni.
Mara kadhaa amekuwa akisema yuko wapi, kama umekuwa ukifuatilia. Sasa kama yuko nje ya nchi, anawezaje kufanyiwa hicho unachokisema nyumbani kwake? Unajua kuna vitu vingine lazima tufikiri wote kwa pamoja. Ndio nikuulize wewe na mimi tuulizane.
Sasa kamanda, kwa sababu tumezungumza na ndugu zake wakathibitisha na wameenda kuripoti kituo cha polisi Mbweni, tukasema ni vyema tuzungumze na jeshi la polisi.
Kwa hiyo wanataka kutueleza kwamba amerudi lini kwa mujibu wa yeye?
Mwezi uliopita.
Na kweli unathibitisha alirudi?
Mimi siwezi kuthibitisha, ila ndugu wametueleza kwamba walionana naye mwezi uliopita.
Labda kwa kifupi sana.
Naam.
Taarifa hiyo kama unavyofuatilia wewe na mimi naifuatilia kutaka kujua nini.
Aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba na mkosoaji wa serikali ya Tanzania Humphrey Polepole amevamiwa na kuchukuliwa na watu wasiojulikana. Familia yake imethibitisha. Ndugu wa Polepole wameambia BBC kuwa tukio hilo la kuvamiwa na kutekwa kwa ndugu yao limetokea usiku wa kuamkia Jumatatu Oktoba 6 nyumbani kwake jijini Dar es Salaam. BBC imezungumza na kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro, amesema jeshi linafuatilia taarifa hizo na litajulisha umma pale ambapo wamefikia. So kabla hatujamaliza, niko na jambo moja hapa ambalo nitakamilisha kwa kuelezea wananchi sote kwa pamoja tuweze kuwa pamoja hapa, ambapo nitasema kwamba siku zote ambaye anateka mtu hawezi akajitokeza, lakini serikali iko na uwezo wa kumpata yule yeyote ambaye amefanya uhalifu, na kama kuna yeyote ambaye amefanya uhalifu kabla hajatekwa, serikali iko na uwezo wa kumchukua na kumweka ili akumbatie ile ambayo ni sheria, impige mwenyewe msumari, kwa sababu atakuwa amekosea. Hatutarajii utekwaji uendelee, hatutarajii Polepole auliwe kama vile ambavyo wanasema baadhi ya watu, kwa sababu vyombo vikuu vya taarifa nchini Tanzania hapa havijazungumzia hili jambo na vimekatalia kabisa kuzungumzia hili jambo na vimekatalia kabisa kuzungumzia mtu yoyote yule ambaye anapinga serikali ya Tanzania. Karibu kwa KG Chipande hapa, tutazungumzia kila ambacho kitaweza kutokea mpaka ile siku ya tarehe 29 mwezi wa 10, ambapo watu baadhi wanaenda kutiki na baadhi wanaenda kuandamana. It's KG Chipande, please make sure to subscribe, like and share this video. Thanks for watching guys. Till next time.